Mtazamaji wa DSS TV, DSS TV tunasema ulipo tupo, uendako tutakufikia. Hivi leo DSS TV tumepata nafasi ya kufika jiji la Mbeya katika shule ya Maghabe High School, na kuna tukio maalum limetuleta katika shule hii, ambao tukio hilo ni tukio la mahafali ya kidato cha 4 mwaka 2018. Na kama unavyojua mahafali inakuwa na mambo mengi, mahafali inakuwa na vitu vingi. Basi tuwe pamoja mtazamaji wetu. Nimekutana na wanafunzi ambao wanaonyesha wao wako vidato vya chini, wataeleza ni jinsi gani wanafurahi siku ya leo kusherehekea pamoja na dada zao. Mmoja atawakilisha. Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Naitwa Oliwa Mwalukasa.
Asante. Umejisikiaje siku ya leo ambapo dada zako wamefanya mahafali yao ya kumaliza kidato cha 4?
Nimejisikia furaha.
Asante sana. Kama mmejisikia furaha, na sisi DSS pia tumefurahi. Haya, mmoja wenu ataniambia mmejifunza nini kupitia dada zenu, maana mmeona wanapewa vyeti, wanapewa vyeti vya nidhamu, wanapewa vyeti vya taaluma. Mmoja atuambie mmejifunza nini?
Tumejifunza tuwe tunafaulu kama ambao walitaja kwenye masomo wamefaulu.
Asante sana. Pia nikiwaambia DSS TV mnasema ulipo tupo, nikiwaambia ulipo tupo mnasema DSS TV. Haya, DSS TV ulipo tupo, ulipo tupo DSS TV. Wanafunzi wengine hapa kama unavyowaona ni kidato cha kwanza, ni wadogo kweli, nao pia ni wanafunzi katika shule ya sekondari ya Maghabe. Nitawauliza maswali machache. Kwanza tunataka kuwatambua kwa majina yenu, mnaitwa kina nani?
Mimi naitwa Innocent Mluma.
Kaka hapa unaitwa nani?
Allen Odilo.
Asante. Nyie ni kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Na wewe?
Cha kwanza.
Tunaona kwamba leo dada zenu kidato cha 4 wanamaliza, wanafanya mahafali yao, wanasherehekea, wanafurahi. Kwenu nyie siku ya leo mmefurahi au na nyie mna huzuni?
Tumefurahi.
Wewe?
Sisi tumefurahi maana wote tunasherehekea.
Asante, wote mnasherehekea. Tunajua katika kusherehekea mnakuwa mnajifunza vitu mbalimbali kutoka kwa dada zenu, na nyie siku moja mnatamani kuwa kama wao, si ndivyo? Ehe, mnajifunza nini kutoka kwao dada zenu, kitabia, kitaaluma, mnajifunza nini?
Sisi tunajifunza tabia nzuri.
Na wewe?
Sisi tunajifunza tusome ili sisi tuje tuitwe pale kwenye vyeti.
Asante, hongereni sana. Na sisi DSS tunawaahidi kwamba mahafali yenu nyie someni, kazaneni, mahafali yenu ikifika tutakuja tena ili muwathibitishie watu kama shule hii inawapa malezi bora, sawa? Haya, asanteni. Mtazamaji wa DSS TV, nimekutana na Miriam ambaye ndiye mlengo wetu kwa siku ya leo. DSS TV tumefika hapa Maghabe Secondary School kwa ajili yake. Atajitambulisha majina yake, utamfahamu majina yake yote, anaitwa nani? Dada, unaitwa nani?
Naitwa Bila Charles Kapange.
Asante Miriam. Miriam, leo ni siku ya mahafali yako, unajisikiaje siku ya leo?
Nasikia vizuri.
Asante Miriam, wazazi wamekuja kushiriki sherehe yako siku ya leo, wamekuja kukusapoti, wamekuja kufurahi pamoja na wewe katika siku yako hii maalum ambayo unahitimu elimu yako ya kidato cha 4. Una neno gani kwa wazazi ambao wamekuja kuonyesha ushirikiano wao, wamekuja kuonyesha upendo wao siku ya leo?
Nawashukuru, napenda kuwashukuru kwa sababu wamenijali, wamenithamini na wameweza kusomesha tangia mdogo hadi hizi nimekuwa. Napenda sana kuwashukuru na napenda sana wazazi wangu.
Asante Miriam, pia tunatambua kwamba uwezo wako uliofikia kwa siku ya leo, walimu wamekuwa wakitoa sifa kedekede, walimu wamekuwa wakizungumza mazuri kutoka kwako. Unaweza kuniambia hata taaluma pia wamesema una taaluma nzuri. Nini msingi wa taaluma yako ambao umekuwezesha hata kufikia mafanikio ambayo kila mmoja akitizama anapenda?
Mafanikio yangu mimi kwanza nilianza kidogo, lakini jinsi kadri nilivyokuwa nazidi kwenda nikaona wivu wenzangu wanavyokuwa juu, na mimi nikawa natamani niwe juu kama wao. Kwa hiyo na mimi nikaendelea kujitahidi kusoma kwa bidii ili niwe kama wao, na Mungu akanisaidia nikawa kama wao. Na mpaka sasa hizi Mungu amesaidia niko juu tena, sio niko chini.
Asante, hongera sana Miriam. Pia tunajua katika kipindi kilichopo usoni unakwenda kufanya mtihani wako wa kidato cha 4. Unawaahidi nini walimu pamoja na wazazi?
Nawaahidi walimu na wazazi kwamba mtihani wangu nitaanza tarehe 5 na kumaliza tarehe 15 nitapata division 1.
Asante. Na sisi kama DSS tunakutakia mafanikio mema, tunakutakia mafanikio mema katika malengo yako. Tunakuombea Mungu ukapate kuyatimiliza sawa sawa na mapenzi yake.
Asante, Mungu awabariki na azidi kuwazidishia. Na naamini kwamba division 1 nitaenda kupata kwa maombi yenu.
Asante. Mtazamaji, nimekutana na wazazi wa Miriam, nao watajitambulisha kwa majina yao, utawatambua.
Baba, shikamoo.
Marahaba.
Mtazamaji wa DSS TV anataka kujua unaitwa nani?
Mimi naitwa Charles George Kapange.
Asante mama.
Naitwa Esther Charles Silungwe.
Asajua mmekuwa mkimpa malezi mbalimbali na maonyo mbalimbali ya nyumbani, lakini tunataka neno lenu moja kwa siku ya leo la kumtia moyo na kumfariji. Tunajua anakaa boarding, huenda hana muda mrefu wa kukaa na wazazi nyumbani, lakini kwa kipindi hiki cha mwisho anachoelekea kwenye mtihani, neno lako kwake baba.
Mimi neno langu kwake ni kwamba ajitie moyo, ashuke chini ya mkono wa Bwana. Mungu amsaidie kwenye mitihani afanye vizuri. Mimi msimamo wangu wa kujitahidi kumsapoti kwenye masomo uko pale pale. Sijaishia hapa, japokuwa anasema kidato cha nne, lakini kama atakwenda vizuri bado taendelea kumsapoti.
Asante baba. Mama, neno lako kwake kwa siku ya leo.
Nami nashukuru, namwambia mwanangu ajipe moyo, asikate tamaa, aendelee kumwomba Mungu, aendelee kumtumainia Mungu, amtangulize Mungu katika mitihani, asiwe na hofu wala mashaka wala wasiwasi. Aamini kwamba Mungu anaweza yote, hakuna la kumshinda ukimtanguliza yeye. Mungu amtie nguvu, anamwezesha, amfunike kwa damu yake.